Ninafurahi, yani ninafurahi mpaka ninaendelea kutetemeka baada ya mchana wa leo mimi kupata tuzo hapa Oman. Usiku wa leo nimealikwa kwenye nyumba ya mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi za jamii sana, anaitwa Rashida. Rashida ametualika chakula cha jioni leo. Nimekutana na ndugu zangu wana rangi kama mimi. Rafiki yangu hapa yeye ametoka Tanga, alafu huyu ndio Rashida. Rashida ni mtu mmoja mzuri sana, soon atakuja Tanzania na tutafanya naye kazi ya jamii. Kimrembo hiki kimetoka Singida. Unaitwa nani?
Zuhura.
Zuhura. Huyu anaitwa Pendo na nimefurahi amekaa huku, amewafurahia, anaelewana na mabosi wake, amebadilisha dini, ni Muislamu. Na sio kwamba wanawalazimisha wasichana wanaokuja huku kubadilisha dini, hapana. Wakishakuja wakikaa nao, wakiona dini yao inawaruhusu, basi wanabadilisha dini. Kwa hiyo huyu anaitwa Pendo na jina lake ni lile lile, lakini ni Muislamu. Wewe umetokea wapi?
Farida.
Umetokea wapi?
Pemba.
Pemba. Ninafurahi ukiwaangalia wanakula vizuri, wanafurahi, lakini kuna wengine wanasema kwamba hawali pamoja na mabosi wao. Wao mishikaki hii hii ambayo tumekula sisi na wao ndio wamekula. Nina furaha ambayo sio ya kifani. My dear, wewe umetokea Tanga wapi?
Mimi kwetu Tanga, lakini maisha yangu yote Zanzibar.
Umetoka kwa mume wako? Wewe umeolewa? Sasa huku umekuja kujaje? Anakuruhusu? Anajua uko kazini.
Najua.
Nikuulize swali. Ulivyotoka Tanga, umeacha familia yako, umekuja kufanya kazi, kwa nini?
Sababu mahitaji yangu nikamiliki na wanangu, kwa hiyo tusaidiane kwa ufupi.
Sauti. Tusaidiane. Yeye ameacha familia yake, ameacha mume wake, amekuja kufanya kazi ili waweze kusaidiana maisha. Hebu fikiria, ameacha familia yake, amekuja hapa, anafanya kazi ili aweze kusaidiana na mume wake. My dear, from Singida to Oman.
Naam. Yes.
Wewe una miaka mingapi hapa?
Mie na miaka 21.
Una miaka 21, lakini hapa Oman una miaka mingapi?
3.
3. Na umeanza kuongea Kiswahili cha Kiarabu, sio?
La, kawaida.
Nikuulize, kule Singida unawatumiaga hela wazazi wako?
Mimi nina baba tu na kaka zangu wawili na mimi tu.
Unawasaidia?
Na
Unaonaje Oman?
naona alhamdulillah, yani tunaishi vizuri.
Kuna wenzio wanasema wanateswa, wanapata shida, hawasikilizwi. Hilo unaliongeleaje wewe?
La, kuna wapo wengine lakini baadhi wanatofautiana.
Na kwa wewe? Sina, wewe?
Mie alhamdulillah nashukuru tunaishi vizuri kama ndugu vizuri, tunashukuru alhamdulillah.
Yeah.
Lakini kuna wengine pia wanapata taabu hivi kila kitu, kila siku maneno hivi.
Unawaambia nini ndugu zako Tanzania? Sikiza. Sikiza. Unawaambia nini? Kakako anakuona, unamwambia nini? Kakako anakuona, unamwambia nini? Okay, wewe mume wako anakuona Tanzania, si Tanga, si Pemba, anakuona, unamwambia nini?
Naambia sio na watu, mimi niko kazini. Inshallah soon.
Usiwe na wasi, yeye yuko kazini, inshallah anatafuta hela ili muweze kusaidiana.
Na kila siku naongea nao.
Kila siku naongea nao. Hivi inakuwaje mabosi zenu wanawaruhusu kubaki na simu? Unashika tu simu, yani just like that.
Simu inategemea. Kwa sababu kama sisi kwetu simu mimi kuanzia niko sina kazi nachezea simu time yote. Lakini nikienda jikoni, kwa sababu mimi kazi yangu sana jikoni, ile pale ni mambo ya usafi kama piga pasi. Kwa mimi nimejiwekea kabisa mwenyewe, nikienda jikoni simu naacha chumbani. Kwa sababu sitaki kushika mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwa sababu simu si unajua unaweza kuingia message ukaacha ukaunguza. Kwa hapo itakuwa mambo ya matatizo sana baadaye. Nikaona najiepusha simu yangu naiweka, nikiwa na kazi simu naacha.
Kila kazi ina changamoto, si ndio? Na hakuna kazi nzuri, hakuna siku yote mtu amefanikiwa bila kukutana na changamoto. Nyie ni changamoto gani mnakutana nazo?
Changamoto kwa kuwa tunapata nazo labda ukali. Yaani kitu kidogo lakini kinakuwa kikubwa.
Kikubwa. Lakini unapokuwa unamjibu vizuri, anaendelea kuwa mkali.
Lakini tunashukuru. Hapana. Ukimfahamisha vizuri anakuelewa.
Ninafurahi, ninaendelea kuenjoy, ninaendelea kupumzika hapa Oman, Na kama nilivyoendelea kuambia kwenye ukurasa wetu wa Instagram na Facebook pamoja na Nitetee TV kwamba nimekwenda ubalozini, nimekutana na Mheshimiwa Balozi Kilima na tumeongea mengi kuhusiana na wafanyakazi, lakini vile vile kuhusiana na jamii. Lakini ninaendelea kutekeleza lile ambalo wafanyakazi wengi walioko Oman waliniomba sana nitakapokuja Oman niweze kuwatembelea, lakini vile vile kuna matajiri zao ambao wametamani nikutane na wafanyakazi wao niweze kuongea nao, kwa sababu kuna maneno lundo lundo la maneno linaendelea kwenye sintofahamu kwamba kuna wafanyakazi huku wanateseka, na hili limekuwa ni doa baya sana kwa wanawake na mabosi zao ambao wako huko Arabuni. Ndiyo, yawezekana kuna ambao wanateseka, lakini kuna ambao wamekuja hapa kwa lengo na nia, kama alivyosema mwenzangu hapa kutoka kule Pemba. Yeye amesema kwamba yuko hapa, ameacha mume, ameacha watoto na yuko kwa malengo, na sio kwamba matajiri zake sio wakali. Changamoto siku zote kwenye kazi zipo, lakini kuna jinsi ya kukabiliana na changamoto zile. Hata sisi ambao tumewaajiri wafanyakazi tunakutana na changamoto, lakini tunaangalia ni jinsi gani ya kukabiliana nazo. Nitaendelea kuwatembelea wafanyakazi, nitaendelea kuongea na matajiri zao ili tuangalie shida iko wapi, kwa sababu angalia, wafanyakazi hawa wanafanya kazi, wanalipwa mishahara, wanaweza kusaidia kwenye familia zao kule walikotoka. Lakini wale wachache ambao yawezekana kweli wanateswa, yawezekana wengine wanatengeneza maneno, wanasababisha wenzao wanazuiliwa kuja hapa kufanya kazi. Ndio maana unaona bahati hizi zinaenda kwa Philippines, zinaenda kwa Wahindi, lingali kule Tanzania kuna watu ambao wana uhitaji mkubwa sana. Tuendelee kuwa pamoja, endelee kunifuatilia. Niko Oman, nimekuja kwenye mapumziko, lakini siwezi kupumzika mpaka niweze kutatua moja baada ya nyingine kwa ndugu zangu ambao wako hapa. Ninaendelea kufurahi kwa sababu unajua kidogo Waarabu wengi hawataki kuonekana, hawataki wajulikane, ni kutokana pia na imani, lakini vile vile kuna ambao ni kama Flora na Najati na wengine. Niko kwenye familia ambayo ni familia ya dada ambaye ametualika leo kwenye dina, na tumekutana na ndugu zake pamoja na wafanyakazi wao ambao wanawafanyia kazi. Asalamu alaikum Auntie Rashida.
Alaikum salam, Sister Farida.
Yes.
Karibu kwetu.
Yeah, asante sana. Mimi ninaitwa Flora, hebu tuambie unaitwa nani?
Mimi jina langu Rashida.
Rashida. Rashida, nimekuwa nikiwasiliana na wewe mara kwa mara nilipokuwa Tanzania, na umekuwa ukifurahia sana kazi ambazo tunafanya tukiwa Tanzania.
Tupo kwa Tanzania.
Umekuwa ukimwongelea Najati, umemuona Bukoba, wapi. Kwa kweli ukawa uko impressed kukutana na sisi.
So impressed. Kwa kweli kusema la kweli, sorry nimekukata na kauli yako. Ni okay, nilikuwa na follow zamani, napenda kazi zako. Yaani sijui hata manake niseme nini, hiyo kazi unaoifanya mimi siwezi kuzifanya. Okay, nikaa nakumbuka nikakuletea message kukutafuta, jaribu kukutafuta within short time ukanijibu, na nimekuwa na hamu zaidi nilipomuona Najata kaingia katika nini hii kazi, manake nikafurahi sana, ukanipa contact, tukawasiliana na Najati, ndo niko na wewe leo hapa. Siamini macho yangu kama leo tuko pamoja, pamoja na watoto wetu wote hapa nyumbani, pamoja na Najati ambaye sasa hivi ndo anachukua video, hawezi kutoka.
Yeah.
Na nimefurahi sana na kuomba Mwenyezi Mungu akubariki, akupe nguvu, uendelee kufanya kazi na sisi Tuko na wewe mkono kwa mkono.
Asante sana. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao kwa kweli wanaguswa na wanafanya kazi ya jamii, sio tu kwetu, anafanya sehemu nyingi sana kazi ya jamii. Lakini kikubwa na kizuri ambacho nimefurahia kutoka kwake, amesema kwamba atakuja kusaidiana nasi Nitetee Foundation kufanya kazi ya jamii. Kwa kweli nina furaha ambayo sio ya kifani. Auntie Farida, nimekwenda Auntie Rashida, I mean, nimekwenda ubalozini, nimeongea na balozi, tumeongea mambo mengi sana kuhusiana na jamii, lakini kuna kitu kimoja amekigusia zaidi na zaidi kuhusiana na wasichana ambao wanatoka Tanzania kuja kuwasaidia nyie kazi za ndani.
Kazi za ndani.
Nilipoongea naye nikawa nimeweka kwenye kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook na YouTube channel ya Nitetee TV. Lakini kuna ambao wamekuja tofauti kwamba oh, umekuja Oman, wasichana wote hapa wanateseka, umekuja kutafuta msaada. Yaani wamekuja na kashfa nyingi nyingi. Lakini ninashukuru Mwenyezi Mungu, nimekuja kwenye familia yenu, nimekuta wasichana zaidi ya 10, wote wana furaha, wameongea na mimi. Sijui hawa ambao wanakuja tofauti, wewe unawaongeleaje labda?
Wallahi, la kwanza sifikiri kama kuna wafanyakazi wanateseka. Ingekuwa kuna wafanyakazi wanateseka hapa, hao waliokuwa kwa Tanzania wengine wasingekubali kuja hapa. Siamini manake. Na upande mmoja pia siwezi kukataa moja kwa moja, kwa sababu kila pahali unapata watu wazuri na unapata watu wabaya. Lakini umeona kwa macho yako, na watoto wote ni watoto wetu kwa kweli, si wafanyakazi, ni watoto wetu, tunakula nao sahani moja, tunalala nao pamoja, kila kitu chetu pamoja. Na tunawakaribisha watoto wengine waliokuwa wanataka kuja, karibuni, msisikilize maneno, njooni muje kutafuta maisha yenu, na nyinyi bila ya sisi hamuwezi kuishi, na sisi bila ya nyinyi ndo hatuwezi chochote. Nyinyi ndo our second hand or maybe our first hand, manake bila ya wao hatuwezi kula. Wao ndo wanatupikia, wao ndo wanatufanyia kila kazi. Na washukuru sana, na tunawakaribisha wengine, karibuni kwetu.
Lakini kuna baadhi wametuma maoni yao kwamba wao wanakula vile vitu ambavyo nyie hamli. Kuna wengine wamesema kwamba wanapigwa, kuna wengine wamesema kwamba hawalali. Kwa hiyo lakini nimeona hapa tumekula pamoja, nimewakuta na wenyewe tumekaa mezani, kile ambacho unakula na wao ndio wanakula. Sasa yawezekana, je, kuna labda wengine ambao wanawanyanyapaa wafanyakazi?
Wallahi sifikiri, pengine kuna kitu chengine inakuwa chakula labda tunachokula sisi, sizungumzii mimi nyumbani kwangu, labda majumba mengine, pengine kuna vyakula tofauti. Waliotoka Tanzania vyakula vyao different na hapa different. Lakini pengine inaweza kuwa pengine kile chakula kinachopikwa nyumbani wao hawakipendi, wanapenda chakula chao, na mabosi wengine wanakuwa hawakubali, wanataka ile kuwa wasiwe kuwatofautisha, wanataka wale kile kile chakula chakula wao. Ama kukaa mfanyakazi kumasipewe chakula, siwezi kuamini. Chakula chengine kinapikwa kinabakia, kama wali unapikwa unabakia, tunaukausha, tunawapa mbuzi. Tutakosa kuwapa wafanyakazi wanaotupikia wakatupakulia wakatufanyia mambo yote ambayo sisi hatuwezi kuyafanya bila ya wao. Siamini maana yake mambo hayo.
Shukrani sana, ninakupenda sana, ninakukaribisha Tanzania.
Shukran.
Unakuja mwezi wa ngapi?
Shukran. Na tamaa ya kuja Tanzania mwezi wa 6. Mwenyezi Mungu akiniweka uhai, anipe siha na afya, mwezi wa 6 inshallah, na tamaa ya kuja.
Yes. Asante sana kwa kweli, ninampenda sana huyu dada. Umemsikia dadangu kipenzi, umemsikia jinsi anavyoguswa na Watanzania, lakini ni mtu mmoja ambaye anafanya sana kazi za jamii na amesema atakuja mwezi wa 6. Lakini ninatamani niwafafanulie vizuri wale ambao wananifollow, wanaonifuatilia kwenye Nitetee TV, kwa sababu balozi alivyosema kwamba wafanyakazi wanatuma zaidi ya bilioni 1 kwa wazazi wao na jamaa zao kwa mwaka, hakumaanisha ni mtu mmoja. Yeye alisema ni wafanyakazi zaidi ya 14,000 ambao wako hapa Oman. Ukiangalia pato lao wanalolipata na kutuma nyumbani ni zaidi ya bilioni 1.5. Kwa hiyo sio mtu mmoja. Jamani, kama unaona unateseka, unaona unapata shida, hebu tukutane pale ubalozini siku ya Jumamosi saa 5. Huku wanasema 5. Kwa hiyo wanasema no, wanasema saa 11.
11.
Kwa hiyo saa 11 tukutane ubalozini ili tuweze kuongea pamoja. Ninakuomba chonde chonde uweze kuja, lakini ukiendelea kutuma kashfa na nini, unasababisha wale ambao wana shida ya kuja kutafuta kama wenzao wanavyokuja kutafuta waweze kukataliwa. Lakini wewe kumbuka, ndio unayewaponza. Kuna mfano mmoja leo nimeupata, nimetumiwa voice note nyingi nyingi sana zaidi ya 11. Mtu akisema kuna mfanyakazi anapigwa, anateswa, kimepanda kimeshuka. Nikamwambia basi nipe location mimi nije niweze kumwokoa. Nilivyomwambia tu nipe location, akaniambia ni mwaka juzi, na message zote akafuta. Kwa hiyo nyie wenyewe ndio mnaojichongea. Tuendelee, mimi nitafanya yote mpaka tujue mwenye fitna ni nani. Wachache wasiharibie wengi wenye kutaka kufanya kazi. Angalia, kuna mpaka wake za watu wanakuja kufanya kazi hapa. Kwa nini mnawadhalilisha?